Tukapiga kapiga. Kwa hiyo hapa sasa ndio matangatanga barabarani ili weje. Haya, pandeni kwenye gari. Fanya haraka. Kwa nini umefukuza watoto? Yaani watoto hawa wamekuwa kama watoto kuleana. Watoto wanatangatanga mabarabarani kama hawana baba. Eh? Yaani watoto wanazurura tu bila kuwa hata na mpangilio, ni makuta kwa babani wamekaa mmoja kakaa huko mmoja kakaa. Yaani hawaeleweki. Na wauliza nini eti mama katufukuza.
Wamekwambia mimi nimewafukuza?
Umetufukuza mama. Tulikuwa tunacheza hapo nje ukatuambia hivi, tokeni, ukatufukuza, hutaki tucheze. Tena Junior huyu hapo. Junior hajatufukuza mama.
No.
Ametufukuza.
Yaani watoto wadogo kama wanalalamika kwa sababu yako wewe unawafukuza wasicheze ndani. Wote wakacheze wapi?
Mume wangu, kama mimi nimewafukuza hawa watoto, basi sawa, Mungu ndo anajua.
Unajua? Toa viatu. Zunguka zunguka tu, zunguka zunguka. Si hata zieleweki. Wewe hivyo mwanamke. Njoo. Njoo. Nakusubiri.
Wenyewe. Odi. Wenyewe jamani. Junior. Junior! Hey.
Karibu.
Habari.
Poa. Karibu sana.
Nimechoka, nimetoka kupiga kelele. Nimechoka kweli, nimetoka kunaongea kuanzia getini mpaka hapa.
Hey, yani sijasikia kabisa, pole. Karibu sana.
Nishakaribia.
Okay. Sijui nikusaidie kinywaji gani?
Mimi kinywaji. Mimi nikitaka kinywaji mwenyewe ndio kuchukua, mimi ni mwenyeji hapa. Anyway, tuachane na hayo. Au si makuta.
Yeah, wapo.
Niko na wahitaji. Vipi? Nahitaji watoto. Au mimi nakuja kuuza sura hapa? Nini? Eh? We Junior. Eh, nini kuna nini?
Basi waulize hao.
Ninawauliza hawa kama watoto, unabidi wewe pia unipe jibu. Hawa si ni watoto? Na wewe ndio uko nao humu ndani?
Mimi nimekaa nao tangia asubuhi, wako salama. Nashangaa sasa hivi wanalia nini?
Hii, leo wale.
Anatutesa. Hatuli kwa raha.
Amri? Yaani wewe ndio kunyima watoto chakula, si ndio? Obe kema ole ginehesh. Yaani utafanya mpaka niongee lugha. Basi nyamaza.
Wewe ukiwaangalia watoto hawajala.
Ni hivi. Sasa ina maana ni wenda wazimu, ni wenda wazimu. Wewe mbona niambia, mbona niambia, wewe unaniangalia wakati kwa naongea mimi wako ndio maana nakupiga wewe. Hebu niambie ni nini?
Anatutesa.
Anawatesa. Hivi wewe mwanamke si uzee wako. Yaani wewe unakunitesa watoto wangu mimi. Sikiza. Hili litalifikia kwa babao.
Hebu inukeni. Yaani hivi unajua nashindwa kukuelewa, si ndio? Yaani wewe unakuja kunitesea watoto. Au umekuja hapa kwa ajili ya kunenepa tu, si ndio? Sikiliza. Na mume wako utakuja kumwambia.
Wema wake leo umekuwa msiba, wema wake leo unamuliza. Mama, mama, mama wa kambo, mama, mama, mama wa kambo, wema wake leo unamuliza, wema wake leo unamuliza.
Ile kazi ndio ambia mmefanya.
Hey, tunaona hata hapa tumekamua mama.
Wewe kana kupenda ehe.
Lakini mama, Junior alikuwa anazibaa.
Yaani mtoto mimi unajua linanishangaza ilivyo wewe ni mtoto wa nani wewe? Hebu fanya kwanza hapo kidogo. Unajua? Yaani wewe mtoto wewe ningekuwa mimi ni wa kiume ningesema nimesingiziwa. Unakuwa vile sijakuzaa. Sasa ni hivi, kuna kazi hii.
Moja.
Hapa sasa hivi si moto mle ndani. Maana mkae hapa hapa. Sawa? Hadi baba muda atakao kuja wakute hapa. Yaani hapa mkae mchafuke kabisa. Si ndio? Mimi ndio mbona nakupendaga eh. Sasa ni hivi, alafu na wewe unachangamka. Mjini hapa.
Mimi nakwambiaga kila siku Junior changamka utaki.
Oho. Sasa fanya hivi. Sijui hapa inakuwaje. Sasa hapa subirieni. Ninataka niwalembe vizuri. Unajua kulembwa? Na sio kulembwa kama kupendeza kama mimi, nataka niwalembe kiaina. Ili baba yenu akija mseme ametupiga, yani ametupiga, ametufukuza. Yaani mseme kila kitu. Inuka, inuka, inuka. Wai, wai, wai. Akija unajua kuchafuka. Yaani hapa sasa. Yaani ajue sijui ni misukule, yani paka hadi wasahau. Yaani mwambie hivi ametupiga huyo, ametutoa nje ya geti, hajatupa chakula, afu msimpe habari kwamba mimi nilikuja. Afu ndio mjinga wako unaweza hata ukasema. Oh, sasa. Mwambie kwamba hivi ametupiga, ametugaragaza chini, yani ametuvuruga, yani ongeni mnavyoweza ametuvuruga sasa. Yaani tuondoke.
Hamna mama, umwambie huyu aga yuko mzembe bwana.
Aya, achana na mimi ndio nakwambia wewe, achana na huyu. Sawa? Haya, mimi naenda sawa.
Junior.
Hey, nyie vipi tena? Marhaba. Ehe, nini tena hapa?
Mama anatutesa kweli, ametupiga. Ametuambia tusiingie ndani tukae nje.
Lakini mmemkosea nini mama yenu?
Hatujakukosea chochote.
Mimi hata sijui.
Lakini baba yenu anajua mama yenu anachokifanya?
Mama.
Hamna.
Hamna.
Hajui. Ila nyie kuna kitu mmemfanyia mama yenu.
Hamna.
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 Okay, sasa sikilizeni. Baba yenu akija, mwambieni kwamba mama yenu anayowafanyia sio vizuri. Inatakiwa mwambie baba yenu kwa nini anaweka katika hali kama hii. Kwamba anafanya sio vizuri.
Yaani hata hapa tulipo hatujala, ametukataza ni kabisa.
Poleni sana. Sasa sikilizeni, mimi naondoka. Nikikutana na baba yenu nitamwambia, au yeye mwenyewe akija, mwambieni kila kitu.
Hamna, usifanye hivyo, kamwambie, kambembeleze, labda atakubali tuingie.
Nyie msijali, baba yenu atakuja, mtamwambia kila kitu, ataelewa, sawa eh?
Hatujala.
Mmesikia? Haya.
Nani?
Mama. Mama. Kwambia, umeona sasa inatakiwa hivyo. Mama nakwambia leo anatuletea bonge la zawadi.
Boga.
Tumewadanganya hadi wamejijua sheta.
Zuri mwenyewe huko.
Nakwambia ndio
Kumbe ni unafanya hivi?
Sasa usingefanya hivi ungefanyaje?
Kweli.
Unafanya hivi. Mimi nakwambiaje kila siku.
Bana vipi?
Bana, ni bora tumekutana.
Na nini?
Asia, sio siri, kuna kitu pale nimekiona pale kwako, sijakifurahia kabisa.
Kitu gani?
Yaani unajua maisha unayoishi wewe sio kuwakuta watoto wako katika mazingira kama yale.
Kwani vipi?
Kaka, kama umeshindwa kuwalea wale watoto, ni afadhali wapeleke boarding.
Jirani, jirani. Jirani. Umeona?
Unajua mimi nisionekane mnafiki. Wewe nenda pale kwako, utajionea mwenye. Haya, wewe nenda kaka.
Unajua majirani wengine basi. Si mambo ya nyumba yao. Mji mwingine wanakaa kwingine, unaenda kuingilia mambo ya watu.
Wema